Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kwa fursa nyingine tena ya kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kwa wale wanaosikiza kwa njia ya redio na kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia podcast, basi mafundisho hayo yanakuwa posted kila siku. Lengo na kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza, kukupatia maarifa ambayo yatakufanyia wewe ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo, kwa sababu hilo ndio kusudi la Mungu. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani, na kwa sababu hiyo basi kila tendo lisilo la imani Biblia inasema ni dhambi. Na mimi sitaki wewe uishi katika dhambi, nataka uishi kwa imani ili uwe unampendeza Mungu daima. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli na kusambaza mafundisho ya Neema na Kweli, kusikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, YouTube pamoja na podcast. Kazi yenu ni njema, tunatambua mchango wenu katika kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unajengwa, lakini pia kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unaenea katika maeneo mbalimbali. Pia nishukuru kwa wale watu, tumekuwa tuna watu mbalimbali wakitufuatilia, wakifuatilia mafundisho kutoka katika nchi mbalimbali. Pia tunapenda kutambua uwepo wao, tunasema asante. Popote pale ulipo tuandikie. Tumeshapata mawasiliano kutoka ndani, kuna nchi, kuna Lebanon, kuna Saudi Arabia, kuna Marekani, kuna Uingereza, kuna Sweden, kuna Australia. Basi najua na pia na nchi nyingine nyingi ziko, wako watu wanafuatilia. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kujua injili hii ya Kristo imekwenda mbali kiasi gani na kwa upana kiasi gani. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, kwa ajili ya mimi pamoja na timu yangu ambao tunaandaa na kuratibu mafundisho haya ili yaweze kufikia wewe. Na pia napenda kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa maana ya kusupport financially, kifedha. Na asante kwa vile ambavyo wamekuwa wakitimiza. Kwa hiyo kama haujawa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ningekukaribisha, ningekupa mwaliko uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unasema nitajuaje mimi nataka kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli? Ni simple, ni nyepesi kabisa. Kama unafuatilia vipindi vya Neema kila siku, maana yake ni kwamba wewe moja kwa moja umepata mwaliko wa kusupport vipindi vya Neema na Kweli. Kama unapenda vipindi vya Neema na Kweli, basi utashiriki at least kuhakikisha kwamba unachangia, una contribute ili kufikia gharama hizi za redio ziweze kulipiwa. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu linalosema neema msingi imara wa wokovu. Jana tulizungumza mambo kadhaa, nilikumbushia mambo kadhaa. Kwa hiyo nataka tupige hatua mbele kidogo. Kumbuka tunasimamia Waefeso 2:8 ambayo inasema kwa maana kwa moja tukasome, maana tuzungumze tu hivi hivi. Twende Waefeso 2 mlango wa 8. Haleluya. Alafu mambo yatakaa vizuri kabisa kabisa kabisa. Anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na nimekuwa nikijaribu kusisitiza sana kusudi la Mungu la kutuokoa, kusudi la Mungu la kukuokoa wewe na kuniokoa mimi ni ili mimi na wewe tupate kuwa wana. Na sio wana wa kawaida, lakini wana ambao wanamfanania Kristo ambaye yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo sababu kilele cha wokovu, kilele cha kazi ya wokovu ya Yesu Kristo ni ili Mungu ajipatie wana. Mungu anatengeneza familia. Hilo ni la muhimu sana ukazingatia. Sasa habari ya kwamba hautaenda jehanamu na habari ya kwamba utaenda mbinguni, Hiyo sio primary purpose, sio lengo la kwanza, sio lengo la msingi la Mungu, sio kusudi la msingi la Mungu. Kusudi la msingi la Mungu ilikuwa ni ili apate wana, watoto, wanafamilia. Alikuwa anatengeneza familia ambayo watoto wote wana sifa na tabia, wana sura na mfano wa Yesu Kristo. Sasa hilo nilisisitiza sana. Kwa hiyo lazima uelewe hilo. Katika kuongea hiyo engo ya wokovu, tena nikupeleke mahali nikuonyeshe kitu. Alafu tunagusa hapa na pale, uwezo ukamaliza vitu vyote ukafundisha vikakaa sawa. Tena Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5, kuna mistari kadhaa tutasoma. Nalenga mstari ule wa 10, lakini ngoja nianzie Wathesalonike mlango wa 5, nianzie mstari wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5, nitaanza mstari wa kwanza. Anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Okay, niseme kitu hichi. Huko nyuma nilisema hivi, kuna watu wameokoka, wamezaliwa mara ya pili leo hii, lakini hawana uhakika kama wana uzima wa milele. Hawana uhakika kama wana mbingu. Wanadhania wokovu wao ni kamari, ni bahati nasibu, ni kama vile kubeti, kwamba huwezi jua mpaka siku unakufa ndio unaweza ukajua kama uzima wa milele unao ama hauna. Huwezi ukajua kama una uhakika wa hiyo mbingu mpaka siku ile ya mwisho ambayo umekufa. Sasa hichi kinachozungumzwa hapa, Paulo anajaribu kuzungumzia habari ya siku za mwisho, ile siku ya mwisho. Kwa hiyo nataka tupite hapa kidogo, kuna vitu vichache nataka nikuonyeshe vitakusaidia. Kwa hiyo anasema mstari wa kwanza, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa hiyo anasema siku ya Bwana, ile siku ya mwisho, inakuja kama mwivi anavyokuja usiku. Anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hata okolewa. Kwa hiyo anasema siku ile ya Bwana, ile siku ya mwisho, Bwana anapokuja, mambo yote anapokuwa amefikia hitimisho, anasema ni kama mwivi anapokuja kwenye nyumba, ni kama vile mwanamke anavyoingiwa na uchungu wa kwenda kujifungua, inakuja ghafla, sio kitu yani kufumba na kufumbua, ghafla huyu hapa amefika. Sasa angalia kitu hichi anachosema. Anasema mstari wa 4, anasema bali ninyi ndugu hamo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa hiyo anasema sisi tuliozaliwa mara ya pili, wewe uliyezaliwa mara ya pili, wewe uliookolewa, siku ile ya mwisho, siku ya kuja Bwana haitakuja kwako kama mwivi. Utakuwa unajua. Si, ambao hawajui ile siku ni wale watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Sasa unaweza usijue tarehe exact, unaweza usijue kwamba ni tarehe fulani saa fulani, lakini utaanza kujua ndani mwako, utaanza kupata hisia kwamba muda wowote Bwana anakuja. Kuna namna ambavyo furaha itaanza kulipuka ndani mwako, shauku itaanza kulipuka ndani mwako. Kuna namna ambavyo utaanza kujua kwamba anakuja, kiasi kwamba hata ukimshirikisha mtu ambaye hajaokoka ukamwambia ndugu, mwisho umefika, mwisho umekaribia, hawezi kujua. Lakini wewe, anasema hauko gizani, kwa kuwa uko katika nuru, ile siku haitakuja kwako kama mwivi. Hiyo ni habari njema, kwa sababu pia watu wanaopita wakihubiria wengine habari ya unyakuo wanasema kufumba na kufumbua watu hawapo, utakuwa umeachwa. No, anasema hapa sikiliza, siku ya kuja Bwana, kama umezaliwa mara ya pili, kama uko katika nuru, haitakuja kwako kama mwivi, haitakuja ghafla, utakuwa unajua. Ule mstari wa 4, sikia tena, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Kwa hiyo anasema kwa kuwa wewe umekuwa mwana, hiyo siku haiwezi kaja kwako kama mwivi. Ndio kitu ambacho kwa najaribu kusisitiza siku ya jana na wiki zilizopita, kwamba Mungu alituokoa ili tuwe wanae, tuwe watoto wake. Na anasema kwa kuwa umekuwa mwana, tena mwana unayefanana na Kristo, hiyo siku ya mwisho ya Bwana haitakuja kwako kama mwivi, kwa sababu wewe ni mwana wa nuru, sio wa giza. Itakaokuja kwao kama mwizi ghafla ni wale walioko katika giza. Kwa hiyo ukikutana na Mkristo anayekwambia hakuna mtu anayejua siku wala saa, itakuja ghafla kama mwivi, mwambie ndugu, unatakiwa ukaokoke. Unasema vipi kama ni mchungaji? Naye muongoze sala ya toba. Maana yake asomi Biblia. Biblia inasema wazi kabisa hapa kwamba kwa wana wa Mungu, wana wa Mungu haitakuja kama mwivi. Angalia ule mstari wa 4, nitarudia tena. Anasema hivi, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Alafu angalia mstari wa 6, anasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Anasema tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. 7, anasema maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo. Naona swala la imani halikwepeki rafiki. Kumbuka sisi tunapata uhusiano na Mungu kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Alafu anasema alright, anasema tuwe na kiasi hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Mstari wa 9, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Sasa nataka nisome mstari wa 9 na huu mstari wa 10 kutoka kwenye Biblia Habari Njema, tafsiri ya Biblia ile Biblia Habari Njema. Wameikamata vizuri. Sikia kwenye Biblia Habari Njema anavyosema mstari wa 9 na wa 10. Wathesalonike wa kwanza 5:9 na 10. Sikia anavyosema, anasema hivi: maana Mungu hakututeua ili tuangamizwe na ghadhabu yake. Kwa hiyo anasema Mungu hakutuchagua, Mungu hakukuteua. Nakumbuka jana tulikuwa tunaangalia, anasema kwamba Mungu kwa upendo wake alitangulia kutuchagua tufanywe wana kwa njia ya Yesu Kristo, kwa sababu ya furaha yake na kwa ajili ya mapenzi yake. Kwa hapa anatueleza, anasema hivi: maana Mungu hakututeua ili tuangamizwe na ghadhabu yake, bali tuupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye, iwe tu hai au tumekufa. Ambao ndo tafsiri nyingine anasema au tumelala. Kwa hiyo anasema Mungu hakukuchagua wewe rafiki ili akuangamize kwa ghadhabu yake. No, no, no. Anasema alikuchagua ili akuokoe kwa njia ya Yesu Kristo, ili mwisho wa siku wewe uwe na Yesu Kristo, either uwe katika mwili huu ama uwe nje ya mwili, lakini mwisho wa siku umeteuliwa na Mungu ili uokolewe, utolewe kwenye makucha ya ibilisi, utolewe kwenye himaya, utolewe kwenye ghadhabu, uingizwe katika uhusiano kwamba uwe pamoja na Yesu Kristo, either ni katika mwili ama nje ya mwili. Lakini ufunguo ni kwamba wewe umeteuliwa, sio kwa sababu ya umetengwa ili upigwe ghadhabu ya Mungu. Kwa sababu ya Mungu kukufanya wewe kuwa mwana, sababu ya Mungu kunifanya mimi kuwa mwana ni ili atuokoe, ili atuokoe na ghadhabu yake. Si ghadhabu ya Mungu iko pale pale. Si Yesu alipigwa msalabani kwa niaba ya watu wote, lakini wale watakaokataa kupokea neema, nakumbuka nikwambia neema ni kama vile waasi wametangaziwa msamaha. Ndio maana nilianza nikasisitiza sana hayo mambo. Kwa Kiingereza tunasema amnesty, kwamba wale wote watakaokataa mwisho wa siku, utakapokufa kama hauna Yesu Kristo, my friend, ghadhabu ya Mungu utakutana nayo, na safari yako, break yako ya kwanza ni shimoni. Na ndio maana kama una akili timamu huwezi ukakataa hii habari njema. This is good stuff, good news. Kwamba Mungu, angalia, anasema maana Mungu hakukuteua ili uangamizwe na ghadhabu yake, bali tuupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo anasema wokovu wako na wokovu wangu mimi unapatikana tu kupitia Yesu Kristo, na huwezi ukazungumzia Yesu Kristo bila kuzungumzia kufa kwake. Kwa hiyo ndio maana imani yako wewe na imani yangu mimi inatakiwa iwe kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa hiyo kama wokovu ni matokeo ya imani yangu mimi kwa Yesu Kristo, matokeo ya imani yangu mimi kwa kifo chake msalabani, matokeo ya imani yangu mimi kwa damu yake Yesu Kristo, maana yake ni kwamba mwenendo wangu baada ya hapo natakiwa niishi kwa kutegemea nini? Kumtegemea Yesu Kristo. Na ninapoishi kwa kumtegemea Yesu Kristo ndio inaitwa kwamba naishi kwa kutegemea neema na imani. Si nitakapoamua kutegemea juhudi zangu na nguvu zangu na utakatifu wangu na kuomba kwangu na kukesha kwangu, hiyo ndio inaitwa kujihesabia haki. Huna tofauti na yule Farisayo. Unaposema kwamba mimi ni mwenye dhambi sana, mimi sistahili, wewe ni Farisayo tu, unajihesabia haki. Haijalishi unasema kwamba mimi ni mtakatifu kwa sababu nimefunga siku 40, ama unasema kwamba mimi ni mchafu sifai mbele za Mungu kwa sababu sijaomba. Wote kundi zote mbili, wewe ni Farisayo tu.
Mwenye akili timamu anasema mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, sina mawaa wala lawama, kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo na kwa damu yake. Kwa sababu nje ya Yesu Kristo huna wokovu, ndicho anachokisema hapa rafiki. Na kama nje ya Yesu Kristo mimi na wewe hatuna wokovu, maana yake ni kwamba rafiki, pia bila Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku hatuwezi ishi maisha ya wokovu. Viwango vya haki na utakatifu vya Mungu hatuwezi mimi na wewe tukaishi kwa juhudi zetu binafsi. Hatuwezi tukaishi viwango hivyo kwa sababu ya katiba ya madhehebu yetu. Katiba haiwezi kutusaidia. Mnaweza mkawa na katiba nzuri sana ya mwongozo, mnaweza mkawa na mwongozo mzuri sana, lakini my friend, bila kuwezeshwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, bila neema ya Mungu, huwezi ukaishi maisha ya Ukristo. Ni impossible. Ni impossible. Maisha ya Ukristo ni Kristo tu atakapoishi kupitia wewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nje ya hapo huwezi. Utaomba rehema na toba sana, na unalifahamu hilo. Kwa hiyo sasa anasema hatukuteuliwa kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu ituangukie. Sikia tafsiri ya neno anavyosema Biblia ya neno. Anasema kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alikufa kwa ajili yetu ili hata kama tuko macho au tumelala tupate kuishi pamoja naye. Kwa hiyo anasema tumeokolewa sio kwa sababu ya ghadhabu. Tumeokolewa na Mungu ili tupate kuishi pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo swala la uhusiano, Ukristo ni uhusiano ndugu. Ni uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Sasa nataka nikuulize swali, wewe unanisikiliza. Unapoangalia na kutathmini uhusiano wako na Mungu, ama unapoangalia imani yako, mwenendo wako wa imani, je, umeshajitambua kwamba una uhusiano na Mungu? Kwamba Mungu ni baba yako na wewe ni mwana? Sasa sizungumzii ngonjera unayoipiga, Baba katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako. Sizungumzii hiyo ngonjera. Nazungumzia kwamba umekaa ukatafakari na ndani ya moyo wako ukasema yes, Mungu ni baba yangu. Na kwamba ukawa na ujasiri unapokuwa na changamoto ya aina yoyote, ukaingia kwenye chumba chako cha siri kwenye maombi na ukafanya mazungumzo na baba yako. Ndio kitu ambacho nataka kujiuliza. Si kama hujafika hapo, maana yake ni kwamba bado uko kwenye giza, bado hujajitambua kile ambacho umekipata baada ya kuzaliwa mara ya pili. Wewe sio mtumwa tena, wewe umekuwa mwana. Ndicho ambacho neno linatuambia. Ngoja nikakuonyeshe kitu. Twende Wagalatia. Si tumeitwa kwenye uhusiano. Hii kitu tunajaribu kusisitiza sana yani. Wagalatia 3, nitaanza mstari wa, kwa ajili ya kuokoa muda, nianze mstari wa 23. Najua naanzia katikati lakini kuna mahali tunakwenda. Wagalatia 3:23. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Kwa hiyo anasema imani imekuja kupitia Yesu Kristo. 24 anasema hivyo torati ama amri 10 imekuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. 25 anasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, yani kwa maana ya sheria torati, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema sisi sote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Na kitu ambacho najaribu kusisitiza tena na tena na tena, nataka kikae ndani mwako. Kwa neema, anasema kwa maana kwa neema kwa njia ya imani tumeokolewa. Maana yake tumeokolewa ili tuwe wana. Usisahau hilo rafiki. Hukuokolewa ili uende mbinguni. Yesu, ukitaka kwenda mbinguni siku ukifa unataka kwenda utaenda. Lakini hata sasa hivi tunapozungumza umeketi mbinguni. Uko mkono wa kuume wa Mungu. Nadhani Mungu yuko wapi kama yuko mbinguni? Nenda kasoma Waefeso 2 mlango wa 6, kasoma Wakolosai mlango wa 3 na mistari mingine kibao. Wewe na mimi na wewe tuko mkono wa kuume wa Mungu. Na Zaburi 103 mstari wa 19 anasema kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa kama kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni na mimi na wewe tuko mkono wa kuume wa Mungu, maana yake ni kwamba mimi na wewe tunavyozungumza sasa hivi tuko sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja tuko mbinguni kwa maana ya roho zetu, lakini at the same time tuko duniani kwa maana ya miili yetu. We are in two. Nakosa lugha ya Kiswahili sasa, ngoja niachie tu hapo hapo. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema kwamba heaven and earth ni dimension mbili tofauti. Unajua shida ni kwamba watu wanadhania kuna distance, kuna umbali, lakini ni dimension mbili tofauti. You see?
Okay, tuiachie hapo. Sasa sikiliza hii. Wagalatia 3 anasema 26, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo imani yetu, imani yako wewe kwa Yesu Kristo imekufanya umekuwa mwana. Sasa angalia hii. Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo, imani yako kwa Yesu Kristo, wewe umekuwa mwana wa Mungu. Sasa angalia mlango wa 4. Anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati aliokwisha kuamriwa na baba. Kwa hiyo anasema pamoja na kwamba umekuwa mwana wa Mungu, umekuwa mrithi, lakini kwa sababu ya uchanga wako ndio maana bado umekaa chini ya torati, chini ya sheria. Sasa 3 anasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipoadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao. Unaona ile neno kukomboa tena rafiki, kusudi awakomboe hao. Na nini? Ukombozi maana yake ni msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo anasema sasa sije nikachokonoa vitu vingine. Ngoja turudi tena tusome taratibu rafiki. Ule mstari wa 4, sikia tena. Anasema hata ulipoadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, na huyu mwanamke amezaliwa chini ya sheria. 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Yaani anasema wewe kuwa chini ya sheria, kuwa chini ya torati, kuwa chini ya amri 10, unahitaji kukombolewa. Hiyo maana yake nini rafiki? Maana yake anasema sheria, torati ni utumwa. Otherwise asingesema unahitaji kukombolewa. Hiyo ilitakiwa ikupe kitu. Kwa hiyo anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Naona? Kwa hiyo anasema huwezi ukapokea hali ya kuwa mwana maadamu uko chini ya sheria, maadamu uko chini ya torati, maadamu bado unaongozwa na amri 10. Huwezi ukapata hali ya kupokea kuwa mwana mpaka umetolewa. Angalia mstari wa 5. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa anasema maadamu unaamua kuendesha maisha yako ya kila siku kwa kuongozwa na sheria na torati, wewe ni mtumwa. Lakini ukimkubali Yesu Kristo, ukazaliwa mara ya pili, ukaamua kuishi kwa imani, maana yake ni kwamba wewe ni mwana. Na hivyo basi Mungu amemtuma Roho wa mwanae moyoni mwako aliaye Aba, na kwa sababu hiyo wewe ni mrithi wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Sasa angalia anachosema mstari unaofuata. Mstari wa 8. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Anasema kwa nini unarudi kwenye mafundisho ya awali ya kwanza ya dunia hii ambayo mnataka kuyatumikia tena? Sasa ukisoma kwenye Wakolosai 2 mstari wa 20 ukaenda mpaka 23, 24 pale anasema msiguse, msionje, msishike. Anasema mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea isiwe labda nalijitaabisha bure kwa ajili yenu. Kwa anasema ninyi mmeokolewa, mmeokolewa kwa imani, kwa njia ya neema, mmekuja, mmekuwa wana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu haiko juu yenu tena. Sasa hivi mna uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Ninyi mmekuwa wana wa Mungu, mmekuwa warithi. Anasema kwa nini tena mnarudi kuwa watumwa? Kwa nini mnajirudisha tena chini ya sheria? Kwa nini mnarudi tena kujipangia, kujiwekea kwamba nisipofanya hivi, nisipofanya hivi ndo Mungu atanipenda, nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi. Anasema kwa nini usiishi kwa imani ukaanza kuenjoy kama mwana wa Mungu? Ukijua wewe ni mwana wa Mungu, Mungu anakufurahia, Mungu amekuchagua wewe kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kusudi lake mwenyewe, kwa upendo wake mwenyewe, na kwamba Mungu anataka kukupenda upeo. Kwa nini usiishi kama mwana ukafurahia uhusiano na baba yako? Si maana yake ni kwamba yes, kuna utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu, lakini ndani ya nyumba anavyoishi watoto hawaishi kwa kufuata sheria. Mimi silelea watoto wangu kwa kuwaambia kuna sheria. No, no, no. Wanafahamu yes kuna utaratibu kwa ndani ya nyumba, lakini tunachofanya nini? Ni upendo wa baba na mwana, na wewe umeitwa katika upendo wa baba na mwana. Mungu ni baba yako. Tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi. Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki kwa kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu.
Baada ya mapumziko mafupi unasema mimi nimechoka na utumwa, nataka kuwa mwana. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeachilia imani yako kwake. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema kwamba umemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo afe msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu ili uweze kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.